Watu wanachukia Babu kwa hii ODM. Ni kama mtu umezaa watoto wengi na unaona ule bibi yake alikuja nayo unamchukia. Uji huyu alikuja nayo ndiye atakuwa kitu atakusaidia kwa hii wesi wote uko nayo wamekusurround hapo.
You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Mr. Speaker, mimi ni Songa Songa from Migori County. Sawa. Namba moja, naanza na mambo ya Migori County mahali natoka. Kwa ODM. Unajua wengine tukisema hivi wanaona kama sisi, wengine wanasema ati Migori County belong to Kuria. Na kama sisi we are Kuria community, I want to know from today. Kama mimi ni Bantu, nianze kuongea Kibantu. Kama mimi ni Oria, niongee Kisomali. Lakini kama nilitoka South Sudan, nijue na vile najua mimi ni Mjaluo, na tena watu wa Migori 84% ama 90% ni Jaluo.
Ndio wanaenda maandamano, ongeza hiyo.
Na watu pia masa unasoma Joka Jok, Joko Winy, Joko Molo. Wale watu wa Migori ni Joka Jok, au ni Wajaluo ama si Wajaluo?
Wajaluo.
Alafu unapata somebody from Siaya anakuja anasema watu wa Migori si Wajaluo. Unatumia akili gani?
Waangalie hata maandamano wakati maandamano.
Tukiangalia vile zetu tumesimama na party. Migori kwenda ndiye unapita alafu unaingia TZ. During maandamano baba akitangaza watu wa Migori ni namba ngapi?
Number one.
Hii namba ngapi?
Number one.
Namba moja. Followed by na Kisumu, followed by Homa Bay. Hao watu wanasema ni watu wa Wajaluo kutoka Siaya, always wanakuwa namba last.
Kwa maandamano.
Wanasema wamesoma, nimesikia mtu akiongea. Na I don't want to say more about Siaya. You tu unajua more about Siaya, na we don't want to say that about Siaya.
Ukweli.
Sababu gani? Kwa hii party waache kudharau watu wa Migori. Tukiangalia statistics ya votes 2020, 2022 ya last time, namba moja walipea Raila Amolo Odinga kura as percentage according to those county. Namba moja ilikuwa Homa Bay, kweli ama si ukweli?
Kweli.
Namba mbili, ule mtu wako na data angalia nikiongea. Namba mbili ilikuwa Migori. Namba tatu ni Kisumu. Namba last always ni Siaya. Na unapata masaa kama wanakata chakula, wanakata cake pale mahali speaker yako pale, watu wa Migori wako hapa nje, unasikia wakiguruma pale ndani. Wakimaliza wanasema sisi ni ngazi. Mimi naweza kusema kitu. Saa hii Migori ni vacant. Migori County is vacant. Hata Ruto you are free to kuja Migori. Gachagua hivyo hivyo. Juu waoni important ya Migori County. Now we are in democracy. Tunaweza fanya kazi na mtu tunataka, kweli ama si kweli?
Ukweli.
Ama watu wa Migori hawana kura?
Omera mano point. Mano point.
Sababu gani? Sisi pia ni binadamu. Tuna feel vile wengine wana feel. Na nikikuja hapa na sahau, ni hii nitasahau Mr. Speaker. Utaniongeza dakika ngapi? Niongee about bunge. Dakika wewe siwezi nini? Hakuna wewe pia kuja uongee bana. Siachi kitu. Siachi kitu. Nasema hivi. Kwa hii party ya ODM bado. Saa hii hapa kwa hii bunge tukikuja tunaongea tu. Unasema tu hivi na hivi. Hakuna watu wanajulikana hata kushinda ma MPs hapa Kenya kama watu wa bunge la Jacaranda. Hakuna mtu saa hii walikuwa wanapea watu kazi. Hao watu wa Jacaranda wote hawajui kuandika. Hakuna mtu anaweza weka watu hata assistant secretary ya Sifuna hapo kwa hiyo party. Na tukiacha hapo, John Mbadi alikuwa anafanya kazi gani kabla pewa finance? Alikuwa nominated what? Nataka kumwambia baba Raila Amolo Odinga, kama unapenda watu wa Jacaranda kweli, atupe hii party ya Mbadi.
Hii ya nominated MP tupewe sisi pia tuone mtu mmoja akiongea pale kwa parliament. Tupewe hiyo kazi. Si ati hiyo kazi najua itaenda Homa Bay, kama si Homa Bay ni Siaya. Nikimalizia nasema hivi, vile Okanga amesema Kindiki anafanya kazi na watu wa Meru, this is the time hata watu wa Meru watoe mtu, watoe mtu au pia wafike kwa debe. Utajua aje msichana ni tamu kama hujawahi muonja? Huwezi jua. Hata watu wa Meru pia waonje kwa debe, waende mpaka huko, waende hapo wapee Kindiki juu ya mimi naona tu Kindiki ndiye mtu anaweza jua amesoma, ako sawa, hana maneno mingi, anaweza kuwa rais. Juu 2027 vitu zimechange kama za Nairobi. Nikimalizia nasema hivi about Babu. Sababu gani hao watu wanachukia Babu kwa hii ODM? Ni kama mtu umezaa watoto wengi na unaona ule bibi yake alikuja nayo unamchukia. Uji huyu alikuja nayo ndiye atakuwa kitu atakusaidia kwa hii wesi wote uko nayo wamekusurround hapo.
Sio ndio ambie siku.
Sikudanganyi. Ukisoma Biblia hata Joseph aliuzwa na mabrothers wake, kweli ama si kweli? Na wako wanajua kama siku moja njaa itatoka, waende wasaidia watu wake. Hata hii ODM Babu ndiye atasaidia watu. Umejua ODM ni kama unamweza Babu ni kama mtoto hana school fee. Eh? Anafukuzwa kila saa aende atafute school fee, mama yake pia hana.
Ni kama mimi.
Unasikia Okanga analeta kitu. Babu ni kama hana school fee. Unapata kama anafukuzwa kila saa juu aende alete school fee. Akienda anaenda anapiga kibarua ndiye arudi. Mwalimu akiona exam ni ngumu anapigia mama yake simu. Tusaidie na ule mtoto yetu akuje tusaidie mean score iende juu. Hiyo ndiye masaa wakiona maandamano ni ngumu wanamwambia Babu enda Jacaranda ongea na wale watu tuende. Ukweli ama si kweli? Masaa wanagawa wataki huyu mtoto ongeli. Wameweka Babu amekonda mpaka hata mtu hana kazi Jacaranda at least.
Hiyo iko sawa bwana. Babu amedharauliwa sana.
Hati Babu amekonda, Babu alikuwa at least tulikuwa naona huyu kijana atatoa kitambo. Sasa hii Babu amekonda amerudi karibu 60 kgs juu ya ODM.
Migori.
Kindiki 2027 simama. We pia ende utest maji. Vile hii maji inachoma watu. Ende usimame. Wacha kukaa ngasi kila saa. Simama, we ni mwanaume we pia.
Sawa sawa. Thank you very much.